This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Inateketea, kitambaa inaungua.
So mwaka huu be very careful, si kila mahali pa kwenda. Kuna maeneo Dar es Salaam yamekuwa marked na kuzimu. Na niliona kuzimu, walioko kuzimu wakiyaita ni kuzimu ya duniani, ingawa wewe unayaita majina mazuri hapa Dar es Salaam. Eneo la kwanza naliona eneo linaitwa Kitambaa Cheupe. Mungu aliniambia kitu cha ajabu sana. Tunalifahamu eh? Wangapi tunaendaga? Najua huwezi kunyosha mkono. So Mungu aliniambia kwamba hili ni jina ambalo mmiliki wake alipewa kuzimu na huyo mwanamke, na wakaingia mkataba akitumia mziki na bendi na kuwavuta walio wengi. Nikaona wengi wakimiminika nyakati za giza na hasa usiku, nao wakapigwa chapa usoni mwao mara tu baada ya kuingia katika malango ya ile baa. Una ndugu zako wanatoka Machame, wanapenda kunywa pombe, wanapenda kwenda pale. Be very careful. Si kila baa unayoiona mjini, hata ingekuwa na watu kiasi gani, ni sehemu ya kwenda. Mnasikia watumishi eh? Mnasikia wadada wa chuo eh? Na wale wanasema weekend, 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 hamna assignment, weekend, weekend. Be very careful. So naliona watu wakipigwa chapa. Sikiliza, si kila mlango wa baa ni mlango wa kawaida. So utatoka pale Kitambaa Cheupe, utarudi nyumbani, utashangaa matatizo yanaanza kukutoka kwa sababu hujui mmiliki. Nimeshakufunulia macho. Kisima cha kwanza, chemchemi ya kwanza iko pale. So habari ya kutesa wachungaji, oh mtumishi, naona natembea na mwanaume kwenye ndoto, naona nalala na mwanamke kwenye ndoto, usitusumbue mwaka huu. Shida ama solution, stop kwenda kwenye hivi vyanzo nitakavyokuambia. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh?
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.